Sheha wa Urusi. Lakini mimi kwa siku ya leo nitazungumzia mambo mawili katika manne ambayo mliyozungumza. Hayo mengine wenzangu atagusagusa. Jambo la kwanza nitazungumzia masuala ya mporomoko wa maadili. Mporomoko wa maadili, masheha kama masheha tunaweza kusema alhamdulillah, tunapigana sana huko kuhakikisha maadili yetu yanabaki salama. Lakini wanasema kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Kuna taasisi au kuna nyumba zimesahauliwa kufanya wajibu wake. Nikizungumzia nyumba hizo, Baitillah, nyumba za Mwenyezi Mungu, nikisema misikiti. Misikiti haifanyi kazi ipasavyo. Misikiti hii kama ingechukua nafasi ya kuzungumzia uporomoko wa maadili kupitia maimamu wetu, basi na imani sisi masheha tungepata sehemu ya msaada. Lakini misikiti yetu leo imekuwa ni inawashwa, utasikia pa mtu anapuliza azana. Baada ya azana na sala pale inazima maiki zile, husikii tena bomba zile azana. Sasa hebu nikuombeni, tuzitumieni hizi misikiti ili baadaye pale ndani ya misikiti ile yatakuwa yanatoka maneno ya hadithi na aya zipo zinaelekeza maadili. Kwa ni kuombeni hilo.
Ya hii iliyotufuata hii leo sisi hapa kuja kuongea na masheha. Mshawahi kufika maskulini kutokana na huu mporomoko wa maadili? Maana nasikia sasa hivi skuli zetu za hapa Zanzibar wadogo NURSERY washaanza kufundishwa mambo ya ushoga na usagaji. Je, mshawahi kufika wenzetu huko? Maana mimi skuli yangu Raha Leo kila siku naiangalia na kwenda narudi. Sasa hizi nyingine NURSERY nyingine haziko kwenye shehia zetu, lakini nasikia haya mambo yashakuwa yanasomeshwa Zanzibar NURSERY. Watoto wachanga wanaanza kufundishwa mambo ya usagaji na mambo ya mashoga. Mtandao huu hapa umo kwenye simu.
Mimi naitwa Mabadi Al-Makame, sheha wa shehia ya Amani. Kwa mujibu wa taratibu zenu mlokuja hapa kwamba mtustiri na mambo haya, mimi nimefurahi sana kwa sababu kila jambo natupiwa mie kule Amani. Huo wingi wa mabaa natupiwa mie kule. Na mimi kwa kukuthibitishieni, mimi kule pia sitaki kwenda, nakwenda kwa mujibu wa kutumwa tu kiserikali, aidha kuwapeleka watu mbalimbali wanaonihusu kuwapeleka kule, lakini mimi ile kwenda kutembea sasa sitaki kule. Halafu yake mimi ninachokishukuru zaidi, wakati mmekuja tushirikiane, na mnajua wazi kwamba mabaa na madude na gani kwamba yana umbali wa mita ngapi ndio yaruhusiwe, na pale ndio yapo pale, na yapo zamani, si kama leo na jana. Halafu na nyinyi nashukuru sana, mtusaidie sana kwa hili, kwa sababu inajulikana zamani sana hiyo sema na rais. Mimi mpaka tena nishachoka, huitwa kule ati nikajieleze mimi, nijieleze nini mimi? Mimi nawaambia tu, mimi kama sheha, yale mabaa yako katika shahia yangu, sina zaidi hapo, sizidishi tena, nasema hivyo tu kwa sababu yanajulikana wenyewe nani mabaa yale.
Mtu kupewa ukadhi au kupewa uimamu kuna vigezo gani? Kwa sababu tunao makazi tunasikia wanatumiliwa ambao wanatumiliwa kinyume na maumbile, na tunao maimamu ambao wanasalisha lakini ndani ya majumba yao wanakaa na wasenge. Sasa kuna vigezo gani? Na hili je, mmelitizama? Kwa sababu kuna makazi wetu ambao tuko nao mitaani au maimamu wetu ndani ya nyumba zao wanakaa na wasenge, na watoto wanazaliwa mle, wanamkuta yule mtu msenge, na mpaka sasa hivi pengine yupo, lakini unakuta anaonekana kama mtu wa kawaida, anapika chakula kama mwanamke, hadi akuwa akajifunga kanga, anaposali anavaa kanga chini na juu kama mwanamke. Na wewe unaokaa naye ni imamu, ni kadhi, na nyie ndio mnaotakiwa angalau mutuelimishe ili tuondokane na lile. Nafikiri usenge unaweza ukauacha.
Kitu chochote kinaachika, kama hiyo usagaji unaweza ukasagwa na ukaacha, na usenge unaweza ukafanyiwa hivyo alafu ukaacha. Sasa ilikuwa kama we ni kazi ambayo ushapewa madaraka yale na unaaminika, kwa nini usimkampeni ule mtu ile kile kitu akakiacha kisije kikawa endelevu katika familia na hata katika mitaa? Kwa hiyo kuna vigezo gani hata mnawakabidhi ukadhi, mnawakabidhi uimamu watu hawa?
Maadili kwa kweli ni magumu mno, lakini nyinyi MAWAZA mmekuja kwa nia ya kutengeneza. Sasa haya maadili yanaporomoka zaidi. Umegusia kwa ndugu zetu wapangaji katika nyumba za kupanga. Kweli watu wanakuja kutoka nchi jirani yetu, Tanzania yetu, wanakuja, lakini kuja kwao, umezungumza wewe na vibali, masheha, tufuatilie hilo, tuwajue, waripotiwe kwa masheha, lakini linakuwa vigumu, na ugumu wake bila kushirikiana na nyinyi na vyombo vingine, hilo tukishirikiana ndio litakuwa rahisi zaidi, lakini bila kushirikiana litakuwa endelevu na gumu. Kivipi sasa? Ushauri wangu, wale watu kama mna uwezo nyinyi za MAWATA kule kule bara wanapokata tiketi kule au wanapopita pale bandarini, wawe watu wana control pale watu kama hao.
Kwa jina naitwa Abdallah Mnubi Abasi, ni katibu wa kamati ya maadili kupitia Jumuiya ya Maimamu Zanzibar. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023, sawa na mwezi 9 Ramadhani, tuko hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya mjini. Tumekuja kuzungumza na masheha, na lengo kuu la kuja kuzungumza na masheha kwanza ni kujua na masheha na pia kuweza kufanya kazi kwa pamoja katika swala zima la mmomonyoko wa maadili ambao upo katika jamii zetu, kwa sababu masheha na sisi nikana kazi yetu ni moja, ni lazima tuwe tunashirikiana ili kuweza kufikia pahali pazuri ili kuondoa huu mmomonyoko wa maadili ambao upo katika jamii zetu, katika nyanja za ubaradhuli, nyanja za uchangudoa, nyanja za ulevi na mambo mengineyo ambayo hayaendani na silka na utamaduni wa Kizanzibari. Kwa serikali kwanza ni waombe katika swala la mabaa kwanza kuisimamia ile sheria namba 9 mwaka 2020 baa kuwepo mita 1000 na makazi ya watu. Hii ni sheria ambayo imetungwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ikatiwa saini na Rais. Kwa hiyo sheria naomba kwa mamlaka husika, bodi ya vileo, halmashauri waweze kuzisimamia hizi sheria ili kupunguza hili wimbi la mabaa. Lakini suala la uchangudoa, kwanza niombe serikali kuwa kuna mikakati maalum pale bandarini kuangalia watu wanaokuja hapa Zanzibar na pia kuwadadisi wanakuja kufanya nini. Zikionekana sura ambazo si nzuri na hawana lengo zuri, basi ni kuweza kuwazuia ili kuinusuru Zanzibar irudi katika hali yake ya zamani.
Jina langu naitwa Ali Abdalla Amur, ni kaimu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA. Tunaposema JUMAZA maana yake ndio tunakusudia kwamba ni Jumuiya ya Maimamu Zanzibar. Hii ni taasisi binafsi ambayo imesajiliwa rasmi mwaka 2003 chini ya usajili namba 99, na ilisajiliwa kwa malengo maalum. Kama jumuiya ya maimamu basi ina malengo maalum. Moja katika lengo kuu ni kuleta umoja na maendeleo kwa Waislamu, lakini pia ni kutatua matatizo au migogoro katika jamii, ikiwemo migogoro ya ndoa, talaka, migogoro ya jamii na jamii, nasema jirani na jirani, migogoro ya misikiti na kadhalika. Lakini jambo la tatu ni kutoa elimu kwa maimamu. Tunatoa mafunzo maalum kwa maimamu na tuna vyuo mbalimbali kwa ajili hiyo. Lakini la nne ni kusafirisha mahujaji kupeleka kule Maka, Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija. Lakini na lengo la tano pia tunakusanya zaka na sadaka na kuigawa kwa walengwa. Haya ni katika malengo makuu ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA. Tukiwa jumuiya ya maimamu au kwa umoja wetu pamoja sote na jamii kwa ujumla, tuhakikishe kwamba malezi ya pamoja tunarejesha, na hili litatusaidia katika kuyaleta kutengeneza huu mporomoko wa maadili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.